Bunda la soja hilo mwanangu. Nini? Hilo mwanangu. Ah, bunda la soja hilo mwanangu.
Hivi wewe baradhuli mkubwa mpumbavu wewe mwabudu simu, umu wako ni kula na kunya tu hapa, si ndio eh?
Mama, kwa mfano kosa langu ni nini haswa?
Kumbe mimi mama yako eh? Hii utailipa upende usipende. Ziara akishamua ni final, hana mpinzani. Upo.
Mama, kisa nini unanichukia kiasi hicho? Kwa kipindi cha miaka 15, chuki yako dhidi yangu imeendelea tu kunoga. Flask imevunjwa na Valek, sio mimi. Mama. Valek, mama ameondoka saa ngapi?
Sinze masuala yako kitototote, mpigie simu muulize.
Jamani, klasi leo mmeionaje? Ilikuwa yaboesha sana.
Alafu we Sara muongo sana. Wewe wajifanya katuni lakini wewe.
Maya nawe muongo na nini na visikio vyako kaa panya.
Jamani, leo ni tarehe ngapi wenzangu?
Oh my goodness, aki najisahau mwenzenu.
Hey, mpo hampo?
Ha, Zaina. Eh? Washindwa kufocus na maisha ya baadaye, wajishughulikisha na mambo hata.
Maya, toa Max, anafaa au hafai?
Wewe kama ni Max, mimi ningempatia 20%.
Wewe na hayo maringo yako, angalau sije kukosa mvulana kukuoa. Baba yako akakoza soko ya mtu.
Kwa taarifa yenu, wanaume wapotele, lakini si hawa wa hapa. Kwanza hawajasoma, wanajihusisha na mihadarati na pia hawana ajira.
Mwamwone huyu aliyopita hapa. Mkimpata mimi natulia kwake tuli, yani nampakulia hadi makoko.
Ha, halo.
Kila la heri wenzangu. Alafu vipi sasa ile issue itakuwaje?
Jioni kama tulivyopanga, ila nanyi naomba mnifanyie favor moja. Huyu mvulana.
Huyu?
Huyu.
Yes, all right, usijali.
Wenzanguni, naona mida inaenda, hebu tuendeni.
Haya.
Kifo tena? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Safari hii naona tutazika wote, tubaki hata tukose hata wakutuzika sisi. Hebu mke wangu nieleze nini kimekutokea?
Msiba upo njiani. Kama ingekuwa si vale kuingilia kati ningeuliwa leo mimi.
Unamaanisha kuna mtu amekuja hapa akakupiga ama ukapigwa ndotoni?
Umeanza kunifanyia mzaha, si ndio? Mimi nakwambia nimevamiwa alafu waniuliza maswali ya kejeli. Mume wangu umebadilika sana siku hizi. Kuja kwenyewe nyumbani siku moja kwa mwezi.
Na taratibu bibi, hebu nieleze. Nieleze nani akakupiga?
Raj, sio Raj wako.
Raj? Raj? Sielewi. Raj hawezi kufanya kitendo kama hicho.
Unamtetea, si ndio? Unamtetea eh? Amekuja hapa aelezeki, haeleweki, amenirepukia kama mafuta bangi.
Tosha, tosha bibi. Hebu nieleze. Lazima ukamfanya kitendo.
Yeye huyo kajitanua mlangoni kama bata mzinga, asema ataka ana kisasi na mimi. Kama angekuwa si Valex ungenipata maiti leo wewe.
Raji ni mjuavu, hawezi kutenda kwenye kitendo cha unyama kama hicho.
Wamtetea sio? Endelea kumtetea.
Oe man, ladies and gentlemen, nyimbo. Aise kila mmoja atakubali mwaka huu.
Wala kwa mimi mwanangu unaweza bwana.
Au sio? Tusiwe mengi. Oya, lakini siku zote yani usiandike na macho wakati wino upo. Hebu tupe ladha.
Sasa kama Diamond mwenyewe ananikubali.
Au sio? Tupe.
Sikia kitu kwanza. Baby, uliponiacha mimi daima nakuwaza. Baby, utarudi lini? Mimi mwenzako nakutamani. Wengi hasa kumaliza.
Oh, mwanangu hiyo kali. Lakini kama unavyoona mfumo wa sasa, hiyo haina soko.
Ndio.
Yaani yenye soko sasa ni hizi biti ngumu, biti za kibishi za wauni. Hebu sikiliza hii hapa.
Sawa.
Kutoka nianze mziki nilipata nyingi dhiki, ningekuwa sop sop ninge drop kwenye mziki, walizusha na kulia yakatoka na kushoto, mibado na kanyagia, biti zangu zipo moto, kinywa changu wakiwezi wameshikwa na butwa, si mbio za mkizi ukasema utanitoa, watabiri feki walodaimi nacheza hivi sasa nimeweza, wakiniona napongeza nami kiburi kubeza. Eti mwizi. Ah, oya, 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 shit. Kamata mwizi man. Kamata mwizi man.
Kamata mwizi right.
Hi handsome.
Hi, two kitties.
I'm Soa, na huyu ni Zaina rafiki yangu, a journalist student.
Okay, I'm Rand the brand and it's my pleasure knowing you.
Nimependa mchezo wako Randi. You are a damn talented, I say.
Anyway, thanks Curious for your compliment. Never have I heard such from any other person. Lakini, if you don't mind, please, naomba kuondoka. Nahisi nimechoka kweli.
Ah, okay, no problem. But if you don't mind. Of course, if you don't mind.
Okay, I don't mind.
Tutakualika birthday party ya rafiki yetu. Jioni hii tayari.
Mbona ghafla hivi kama vituko za Mourinho nanyi jamani?
Tafadhali. Aki, please.
Okay. Anyway, chukua namba yangu. Nipigie baada ya nusu saa hivi.
Raj,
Naam baba, shikamoo.
maraba, umempiga mamako kisa nini?
Sijampiga mama mimi.
Na huo ushujaa umeutoa wapi? Haya basi mwanangu mkorofi, nakupatia hifadhi ya mwisho humu ndani. Ule, unwe, ulale, ila kesho asubuhi insha Allah Ukatafute hifadhi yako mbali na hapa kwa ajili ya hawa.
Mume wangu nawe.
Babu, kesho nataka kwenda kwa auntie.
Anti upi mami? Kesho mimi nataka tuende beach tukaoge, tupige picha, alafu babu atakupeleka kwa anti Jumamosi, sawa?
Wadanganya. Daddy, Max lipata HS7, tija kaninunulia juice na cake. Daddy, daddy, daddy. Max lipata HS7, music 92, science.
Naam baby.
Ah, mwache babako amechoka, utamwambia kesho.
Baby, hongera sana mtoto wangu, eh? Fanya vizuri, vizuri sana. Wewe ndio nguzo ya maisha yangu, sawa? Wewe ni maisha yangu haswa. Na zawadi ndogo hapa hivi. Lakini kesho nina safari. Lakini nikirudi nitakuletea zawadi nzuri na kubwa.
Utanunulia na baiskeli.
Nitakuletea. Umeshiba? Basi ni wakati wa dream dream.
Dream, dream.
Dream, dream.
Dream, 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 dream.
Dream, dream. Dream, dream.
Baba, nimefurahi sana kwa mapenzi ulionionyesha usiku wa leo. Nimefurahi sana. Mara ya mwisho mimi kuandaliwa chakula na mzazi katika nyumba hii ni pale marehemu mamangu mzazi alikuwa bado yu hai. Nimefurahi sana baba. Ila ng'ombe kuchinjwa kupelekwa malishoni ni sawa na uvujaji wa rasilimali.
Ah, kwenda.
Ah! Niambie bwana mwanangu.
Poa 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 mwanangu.
Ah, umekuwa screw na kutafuta siku nyingi sikupati bwana.
Aya bana, nimeshikana shikana kidogo lakini pia changamoto kibao bana.
Alafu upuzi wako hujaacha huko. Kuja kutandika.
Maisha bana, ndio hali ya maisha, hali halisi bana.
Ah, niambie vipi geto?
Ah, kule ghetto huwezi amini mzee amenitema nje yani. Kimetibuka mbaya sana. Niambie nisionekane karibu na hapo nyumbani.
Ah. Lakini mimi ninavyomjua Daudi, Daudi hana tabia hizo. Unajua kusema ni nani?
Naam.
Yule ziara yule. Lakini sijui umereact.
Ulijuaje wewe?
Sijui umereact vipi bwana na kujua wewe. Ni kama asidi kwenye nguo, sijui imekuwaje hapo.
Unajua mamangu kabla afe kuna ushauri alikuwa amenipatia kwamba heshima yangu dhidi ya watu wazima ama watu wazee nisiwahi punguza. Sasa nimetoka roho safi, si hata hivyo pale ni nyumbani kwake bana.
Ah, aisee, pole sana. Pole sana ndugu yangu.
Naam.
Na hiyo alifanyia mamako, haki yangu ni hazina kubwa hiyo. Hekima na busara amekuachia.
Nashukuru bana.
Lakini tuache hayo. Mimi niko na wazo, sijui utanipokeaje.
Ah, fresh wewe niambie.
Kuko na jamaa fulani hivi mdosi anaitwa Adams, ako na makampuni kadhaa.
Naam.
Sasa kama hautojali nini, kesho mcholee ramani upitie pale uombe kazi. Uenda kubahatika ukapata.
Ah, ni issue poa hiyo.
Sawa, sasa basi sikiza kwa makini. Kesho nitakuwekea ramani pale nyuma. Ukiamka utaichukua alafu utaenda.
Fresh bro.
Ah, sawa, haina shida basi. Karibu nyumbani.
Ah, nashukuru.
Geto yangu, geto yangu.
Naona umeendelea.
Ah, ndivyo ndivyo sio mambo yangu bwana.
Ah, wewe nakuaminia.
Hapo basi tuishie ndani mwanangu.
Ah, poa.
Maana hapa shamaliza hivi.
Ah, sawa.
Tuishie.
Haya.
Mambo vipi jamaa? Poa sana. Sasa mimi nimechukua fursa hii kuwakaribisha rasmi kwenye sherehe ya kuzaliwa mtoto wetu mzuri, mtoto mrembo, mtoto malkia, mtoto malaika, mtoto waridi na si mwingine bali mtoto wa nyumbani almaarufu Paloma Sara. Wapi nduru kwa Paloma Sara sasa? Paloma. Karibu sana Bi Paloma Sara, uwanja ni wako.
Wataweza kweli?
Ah, wapi?
Kushindana naye?
Ah, wapi?
Hata wakiungana?
Ah, wapi?
Matusi kumtukana?
Ah, wapi?
Karibu sana Bi Paloma, uwanja ni wako sasa.
Asante. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sarah. Happy birthday to you.
Shangwe na vigelegele jamani. Naona vipisi vikubwa vikubwa sana, waweza vipunguza kiasi kiasi.
Kata keki kata.
Kata. Tuendelee bwana Lentino bwana.
Ah, bwana sisi leo tuko vizuri, tuna furaha kweli kweli.
Yote atakayetuongoza katika nyimbo hiyo. Wapi ndugu? Mashallah, mashallah.
Jamani, pigeni makofi hata.
Jamani, bado MC jamani. Wakati wa Sara kumlisha MC sasa hivi.
Raha si raha. Raha.
Karibu. Karibu.
Jisikieni mko nyumbani. Karibuni sana vinywaji sasa.
Karibu. Karibu.
Karibu sana Lentino, wakati ni wako sasa. Wapi nduru kwa Lentino sasa?
Ah, asante. Asante.
Mbona kuna nduru sasa hivi?
Karibu.
Asante.
Amjambo ndugu zangu.
Hatujambo.
Mimi sina mengi ya kuongea, ila tu nataka kumshukuru rafiki yangu Maya kwa kunipa fursa hii ya kuja kufanya birthday yangu nyumbani kwao. Yangu ni hayo tu, sina mengi.
Nasema asanteni kwa ushirikiano wenu, kwa kuitikia mwito wetu. Karibuni sana nyumbani na mjisikie mko nyumbani.
Asante sana.
Kuweni uhuru. Birthday leo tushangilie, tumekula, tunywe na tucheze. Ama mnasemaje?
Mr. Selector, achilia ile request iliyoitishwa ili watu waweze kujiburudisha. Karibuni sana uwanjani.
Are you rookie? Are you rookie?
Zanirani Entertainment.
S2 Thuma Chopra.
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wafadhiliki, thamani thamini mzazi, binadamu wathaminiki, binadamu binadamu hawathaminiki, binadamu binadamu hawathaminiki. E Mola wangu nakulilia wewe, e Mola wangu nakuachia wewe, napambana napambana na maisha yangu. Pole sana, pole sana hasidi wangu, napambana mimi Tuma na maisha yangu. Pole sana, pole sana.
Zaina, jana Sara alituweza kweli.
Imagine watoto walikula na vyakula vikabaki tele.
Oh, jana ilikuwa juma ngapi? Kumbe alikuwa anatutania eh?
Alafu Maya wajua kucheza kweli, yani mashallah.
Ukisema mimi unakosea. Huyo sio wanaye, sijui ni nduguye Nicki Minaj ama utamsikia na imitate nyimbo za Nicki Minaj.
Samahani dada, pole, lakini bahati mbaya kidogo nilikuwa nimebebwa na mawazo.
Ah, mzima wewe. Yaani utoke huko kote moja kwa moja mpaka kwa Maya. Alafu nasema ilikuwa ni bahati mbaya. Sasa bahati mbaya kama hii. Shika hapa Zaina. Hilo ndio bahati mbaya.
Maya ni basi, msamehe, haina haja. Nyumbani una nguo nyingi, ukifuka utabadilisha.
Alafu amesimama hapa bado anasokolea macho. Hebu ondoka. Muone huyu. Yaani huyu mvulana mimi wewe wanichefua huyu. Na wewe Zaina nawe unikome kike na utafute vijungu ufinike. Sitapoteza shike kisa ni huyu mtu mpumbavu ambaye ana maana. Mbwa.
Chukua hii nguo figio hii.
Yaani wewe wanichefua. Unanichefua wewe. Laiti ungejua usingethubutu hata mara moja kusimama mbele yangu. Halafu kwa taarifa yako, nani aliyokuambia mimi navaa nguo za vibandani? Hebu niangalie vizuri. Yaani wewe, eh? Untumwa. Nakuuliza untumwa? Hao kata virago vyako na uende. Sina haja nguo zako.
Maya, haina haja. Ila maji yakimwagika haizoleki. Na huwezi kurekebisha baya kwa baya tena hadharani. Naenda na hii nguo itamfaa mtu mwingine. Kuna watu wengi sana ambao wanahitaji msaada.
Wow kaka, umenifanyia kazi nzuri sana. Yaani umemuosha kama vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Well done.
Heri umuombe msamaha dada, wafanya hivi.
Ah, we nawe hebu twende zetu.
Mfanyikaji. Keti hapa.
Simama angalau.
Asante. Twa.
Heshima na utu ni bora kuliko fedha na shaba. Mama niambie nisiaikate tamaa katika maisha. Changamoto ni sehemu ya maisha, na mimi naamini baba amenitenga ili niweze kujitegemea. Kama vile taga la muhogo likatapo, popote pale nitakapoanguka mimi nitaota na kunawiri. Sitojitenga.
Hi.
Hi, I'm Mepa.
Amaya.
I'm Baby Farah.
We, cheki hizi mtoto alivyopendeza. Una binti mzuri, mashallah.
Asante. Mtoto wa kaka yangu, shangazi langu hili.
Bado kuna mashangazi mazuri namna hino. Mimi shangazi langu hana muda kucheza na watoto. Kila siku yuko busy busy tu sana na vitabu.
Usijali. Umesema uitwa nani vile?
Maya. Toto.
Auntie Maya, njoo tuoge.
Leo sikuja naongoza kuoga next time. Sawa. Hebu chukua hapa, niko na kakitu. Nishikie kidogo hapa Mepa. Bado hujanizoea tuwe mtoto achukua tamu hiyo utakunywa.
Mwambie anti asante.
Auntie asante.
Karibu.
Vipi, uko peke yako ama?
Actually nimekuja na marafiki zangu but kuna mvulana fulani ni amenikera ndo nikaamua kuja hapa. Vipi katika kuwasalimia?
Hapana, siku nyingine.
Asa, nipatie namba yako nitakutafuta.
Sawa. Asa.
Okay, bye.
Bye.
This is damn beautiful. Inawezekanaje mimi sina? Wow, nimependa hii sasa.
Ai, nimechoka. Hebu nisaidie na maji kidogo mwanzo. Maana iko kiu.
Uishi vituko. Hivyo hizo ndo salamu zako.
Basi nisaidie mwanzo alafu asante.
Ah, karibu.
Lakini niambie za tangu jana.
Fiti.
Mwenzangu, kuna nini hapo kwenye simu kinachokufurahisha?
Zaina, yaani ule mvulana ni kama ametumwa na malaika. Usingeona tabasamu ile kwenye nyuso yangu. Zaina, nikuulize swali.
Uliza swali gumu.
Waweza kunifichulia maana hizi tattoo?
Wow, mtoto wa nani huyu?
Nijibu kwanza.
Kusema kweli tatu huwa na maana fiche. Hajuani mwenye kuchoresha tu.
Na unajua wapi zinachoreshwa?
Ndiyo, nikupeleke.
Hapana, malizia maji kwanza alafu twende.
Sawa.
Nakwambia mimi nazipenda, ninazipenda, ni roho yangu yani haina amani kabisa. Ile siku nitakayopata roho yangu itakuwa sawa.
We. Hebu twende bye. Twende.
Uko smart? Acha nicheke ni kunguni gani?
Natamani babangu.
Wow, jamani hivi mambo.
Poa, asante.
Karibu.
Vipi mama yuko?
Hapa leo ni panya tu. Mama ameenda zake umbeani chamani ko.
Jomba naye ameenda zake Madherani.
Mwanangu, mmerithi kwa shangazi yako maneno.
Karibu hivi.
Haya, asante.
Hivi karibu.
Asante, ni kitambo tangu nije hapa.
Leo tupende.
Hivi.
Naam.
Huu mji siku hizi mama ameugeuza jehanamu. Yeye ndio mwenye kutoa amri hapa nyumbani. Baba akija na wageni, akipenda waingie, kama kupenda waingie. Rafiki zangu vile vile. Mwenye uhuru hapa nyumbani ni mdogo wangu Vado.
Astaghfirullah.
Mama alisababisha baba amtimue Raja hapa nyumbani. Raja aliondoka bila chochote, ila nguo alizokuwa nazo mwilini. Yaani mama ni mamangu mzazi kweli, lakini amenifika kooni.
Maskini Raj.
Wewe ndo nguvu zangu, wewe ndio udhaifu wangu, wewe ndio familia yangu. Sina nyumbani japo kwetu kupo. Nikiwa na tatizo lolote nitakimbilia kwako, niahidi hutonikimbia.
Raj, naomba uniamini toka moyoni mwako kuwa nitainuka na wewe na nitaanguka na wewe.
Ahadi ni maneno, maneno tu, lakini ili ahadi iwe ahadi lazima matendo yaonekane. Usiache ahadi yako ishie kwa maneno tu. Pale nyumbani mama hataki kuniona wala kunisikia.
Baby, chukua hizi nguo kaoge alafu uvae.
Wifi, kakako alipenda sana kunifumbia fumbo moja ambalo kuwa barakoa ifichayo machozi, sio kila mtu unayemwona ana furaha mambo yake humwendea vizuri.
Wifi, tabasamu ni kama waridi, lapendeza machoni, ila ukipewa namna kulikuza unaona ni changamoto tu.
Chukua hizi pesa, alafu nyingine mtatumia na mambo yenu madogo madogo.
Asante wifi.
Kwaherini.
Karibu wifi, ukipata muda njoo mtoto akuzoee.
Haya, Mungu akipenda.
Maya, nilikuuliza swali hukunijibu. Huyo mtoto ni wa nani?
Zaina ni wangu, nilimzaa nilipokuwa shuleni, si unajua nyumbani wewe. Vipi? Sara na Swa wa jambo?
Bila shaka wa jambo. Alafu Maya, umetoa wapi ujasiri wa kunidanganya? Unajua wewe mwenyewe na wanaume ni kama mbwa na kondoo.
Zaina, hayakuhusu ndewe wala sikio. Kwanza hebu niambie, tumebakisha muda gani kufika?
Wewe naye usijali, ni kama watu wa 300 kutoka pale watu walipo. Jitahidi bwana.
Ah, si unaniaminia mimi bwana. Umesahau nilipokuwa najishirikisha katika mbio za cross country.
Wewe hapo. Umesahau kipindi kile mimi nilikuwa nikicheza Manchester.
Mimi huyo. Wewe huyo.
Ah,
Zaina wewe.
Oh, sister. Oh. Salamu pesa ngapi mimi niwapeni? Afu huko mimi nakumendi kishenzi, lakini sasa sina haja kuendekeza mapenzi. Eka kila kitu hapa. Yaani nakuibia kipeponi ujue, eka kila kitu hapa. Kama mwenyewe yani kabla sija kuchafua.
wachukua kaka, ila tuache tukiwa salama.
Sikiliza hilo dera mimi nalimaindi vile vile. Ama semaje mwanangu? Oa. Hebu tulia.
Nipe hivyo vitu vyote mara moja, nipe.
Bwana mwanangu kwa kama Yesu sasa nini mbaya? Ila sikiliza mwanangu, umeingia cha kike. Sikilizia cha kiume kinafonuka.
Kaka shuka.
Nendeni.
Wewe Zaina, unajua nakushangaa sana. Ni kitu gani ninachofanya mwambie asante? Mtu mwenyewe anatisha kama nini? Macho mekundu kama mvutaji bangi.
Wamchukia kweli ndio na watu Maya.
Mwanzo nilikuwa nimesahau. Rafiki yako amenitumia SMS nikusalimie.
Auntie Maya.
Ndiyo, kumbe bado ankumbuka.
Auntie, tutaenda lini kumuona?
Usijali, baada hapa nitampigia simu aje nyumbani.
Pole.
Baby Mahara. Mambo. I miss you.
Maya, nimesahau simu yangu kule tulikokuwa tukichoresha tatu. Sorry, subirini nifuate.
Sawa, wewe panda pikipiki uje moja kwa moja mpaka nyumbani.
Sawa.
Good to see you, Raj, but you're so lost, my friend. Man.
Sure, man. It's been a while.
Sorry, brother man. I've been home and away. I guess you understand the situation.
I'm sorry, Raj, but I got to ask you this. So what are you cooking for tomorrow? For your future, for your baby girl?
A lot is happening, man. Hada was cut from my very own tree. I have got to propagate in whichever way possible.
Are you fucking man and catching a thing? Put it in a simple words.
Yeah, you are right, G. You don't understand.
I've been broken to be made. There's a lot happening behind the roses on those people's faces.
Raj, I guess we need to meet and talk in roots.
Wow, she's a beautiful girl. Hey, sister, come.
Hi, boys.
Hi girl or hi lady.
Hi, lady, will be okay for me.
I'm Lentino, the vocalist, the superstar.
Oh, Mr. Jindo mimi, the baddest rapper there is. Wananielewa wote. Who am I?
Call me Raymond the breakdancer.
It's okay. Good to know you. But I have got to go. Nice to meet you. Bye.
Okay, Nice day, mommy.
Okay, bye.
Hey boys, I will be back soon. Usisahau kumwamsha Raj.
Usikawie brother. Oh, Raj.
Hey, Raj.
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 Raj!
Raj!
Habari gani?
Nzuri.
Hapa ni kwa Adams.
Ndiyo.
Naezonana naye.
Mimi ni mtoto wa bosi, ongea.
Okay, nilikuwa napitia kuulizia kama naweza pata nafasi ya kazi ama kama naweza nisaidia kupata kazi mahali pengine popote pale.
Kwa sasa kazi hakuna. Labda nikushauri tu. Kuna slot hapo. Nenda uende ukapata kazi ya kufanya usafi.
Maya, wamkumbuka yule mvulana?
Kwa kweli simkumbuki.
Ile siku tulipokuwa tukienda kuchoresha tatu, tukafika pale tukaporwa simu, akatusaidia. Umkumbuki?
Si yeye.
Ni yeye, tusema tu ulimchukia tangu ile siku.
Zaina sio yeye yule.
Nakwambia ni yeye.
Subiri nikamwangalie.
Okay, ndugu zangu nimewaita hapa ili niweze kuaga. Mimi naondoka naenda zangu Tanga kutafuta maisha. Na kule Rono ulikonituma niende, nilifika nikaambiwa bosi alisafiri na haijulikani siku ya kurudi. Na Bwana Lentino, nakuomba mpigie Mepa simu mwambie anipate stage mida ya saa 12 jioni.
Naam.
Sababu nataka kusafiri leo leo.
Tulia Lentino. Ona Raji, huko stage mimi naona mbali sana. Sasa ingekuwa vyema kama utamwambia aje pale maskani kwangu, utamsubiria pale.
Ni sawa pia, ila sitaki mtu yote ajue kuhusu hii issue.
Mama Kebebi kwa mfano.
Una masikio, mtu yeyote hafai kujua bwana.
Oh shit.
Hakuna soko linakosa mwendazimu. It's a jinga man.
Chiriku man.
Hebu tuachane mchezo. Hebu nisikize kwa makini Raji. Ni vipi umeplan vipi kuhusu mtoto? Kwa sababu unajua pale nyumbani kama alikuchukia na kukufukuza, sidhani kama patakuwa pale pema na malezi mazuri kwa ule mtoto.
Kila kitu nishapanga, ila nyinyi nisaidieni kuangalia usalama wao. Nitarudi.
Usijali kuhusu hilo.
Nitarudi.
Haina shida. Alafu nisikize. Kuna hizo nguo hapo ulikuwa umeziweka. Si unaziona?
Thanks man.
Hapo mwanangu.
Asante. Mimi naondoka ba.
Alafu hapo alafu wana mwanangu, msindikizeni bwana huyo.
Poa.
Haina noma.
Hapo.
Nitakucheki bwana.
Haina noma mwanangu.
Fresh.
Pale nala tu kwa dhamana ya mdogo wangu. Through the thick and thin, come rain or shine, I will love you for all the time. Nicole, kama kuna kitu najivunia Mungu amenibariki nacho katika maisha yangu, basi ni penzi lako. Napenda upole wako, ujasiri wako. Napenda unavyoongea, unavyotabasamu. Moyo wangu wayoyoma.
Raj, unanifanya nijihisi kama malaika. Yaani unanipa kumbukumbu nzuri nzuri. Umewazidi wanaume wote katika ulimwengu wangu.
Kila niamkapo, mawazo yangu hayawa kwako, haswa kila nikumbukapo kumbato lako. Na kila upepo uvumapo huwa nahitaji uwepo wako. Endapo utauvunja moyo wangu, basi utakuwa umevunja kila kilicho changu.
Raj, nguvu za kuvunja moyo wako nitazitoa wapi kwa mfano? Raj, nitaanzaje kuvunja moyo wako kwa raha unazonipa? Naanzaje yani?
Daddy, daddy, daddy.
Mambo. Umeniweka sana.
Tulikuwa mbali kidogo kwa rafiki yetu fulani.
Sawa, hapa jaribika jambo. Sasa nimekuita hapa kushare na wewe mambo kadhaa. Kuna ATM nimpatie baby.
Ulimpa nipe? Iko salama.
Sawa, mimi naondoka naenda zangu Tanga kutafuta maisha. Jukumu lako ni ujitunze na mtunze baby vizuri.
Vipi? Raji mmekuta?
Sijui kwa darasa gani?
Hujui si ndio? Sasa nakukabidhi hichi kipanya chake. Nimekukabidhi wewe na umwambie sikihitaji wala sitaki kusikia hata harufu yake, na bado hajaponea. Si anajifanya anapenda mtoto? Hajaponea.
Jamani. Kweli dunia ishi majanga. Sawa, mimi nitamlea huyu mtoto. Akikua nitampelekea mwenyewe Raji.
Aush, anti umenikata.
Pole mami, ndio kalete spiriti na pamba kule ndani kwa bibi.
Zaina, jana usiku sikulala kabisa. Yaani nilimfikiria yule mvulana wewe. Wakumbuka ile siku alipotusaidia? Yaani pia alikataa malipo. Na wajua alisemaje? Utu na heshima ni bora kuliko fedha na shaba. Nilijikuta nalia, yaani wewe acha tu.
Usijali Maya, kila kitu fanyika na sababu. Yule mvulana ni mstaarabu kama ninavyomuona mimi. Huenda ni stress tu zinamsumbua. Vipi, wanaje tukamtafute? Kuna sehemu kadhaa ambazo wao hupenda kukaa.
Nilimkera sana vya kutosha. Sidhani kama atanisamehe.
Sio lazima kusamehe, ni wewe kumwomba msamaha na kukiri makosa yako. Twende kabla kwa jioni Maya.
Sawa, sina budi lisilobudi ubidi.
Acheni.
Oh, Roni vipi?
Poa poa.
Umuuliza madevu likuwa ama?
Eh? Ah, madevu mimi sijui uko wapi. Alafu sasa hiyo tatufa iko nayo.
Wenzangu, ni miezi mitatu tangu ipite. Nimemtafuta kila mahali lakini sijamuona. Yaani nahisi kuchanganyikiwa kweli kweli.
Mapenzi yanarun dunia, si ya mtoto, si ya mtu usiyemjua hata kwa jina.
Alafu Maya, vipi kuhusu bebi? Hajambo?
Hiyo nao ni stress nyingine. Toka ile siku pale kwetu mpaka leo, na nikiwapigia simu hawapatikani.
Maya, nahisi zile tatua kina Lentino najua mengi kuzihusu.